Na mke namba 3 Salame, mke wa mwalimu. Mbona uliingia kwa vishindo kwenye ndoa yako ukatingisha watu wengi sana wakashtuka katika mji huu wa Mombasa baada ya kuwa hawakutarajia kwa Zenia za kuachwa kama mke wa mwalimu? Jambo gani ambalo wewe lilikupa nguvu ya kuwa mke wa mwalimu wakati huo, hata ukakubali kushiriki kuwa mke wa mwalimu, kuacha pengine watoto wako wako na malezi ya nyanya zao au mami zao Tanzania, wewe ukaamua kuwa mke wa mwalimu? Jambo gani lilikupa ushawishi, yani ulipendezwa na nini zaidi?
Nimependezwa na yani tabia zako, tabia za mwalimu. Alafu pia kwa vile ni mtibabu, alinitibu mpaka nikapoa. Alafu pia ni mcheshi, azungumza na watu, ana imani, apenda watu. Hivyo.
Waona hii hisani ya kutibu mtu na akapoa kisha akampenda mwalimu, waona ikiwa itaendelea kwa kila mtu awe atampenda kwa sababu ya kutibiwa na kupoa. Wewe waona kuwa mwalimu atakuwa na wake wengi sana katika hii dunia. Je, wewe waona hilo laweza kuwa ni sababu ya wewe kuwa alikutibu ukapoa ndo ukampenda, au kuna la ndani zaidi la ziada ambalo waona ndo penzi lako kwake? Yaani ulimpendea nini kitu kikubwa mwalimu?
Kwa vile ni mwalimu atibu watu.
Na wewe wampa nafasi hiyo, ingawa wewe ni mke, ya kumruhusu awe huru wa kufanya kazi hiyo ya utibabu pasi na pingamizi yoyote ya kimoyo wala ya kikitendo.
Ndio.
Umekabiliana na mambo gani mazito katika kuhusiana na yeye, kuwa pamoja na yeye, kuwa mke wa mwalimu? Umeshiriki katika maudhiko gani ambayo umeyaona tangu uliposhikana na yeye ulipata mitihani gani?
Sijapata mitihani.
Na mwelekeo huu wa kuishi na mwalimu, Mungu akikuwezesha, waona utafanya jambo gani katika hii dunia la kumkiridhi, la kumpa furaha yeye ili aridhike katika umri wake, awe hatokosa wala hatotaraji kwa mwingine? Jambo gani umempangia kubwa la kumfurahisha katika umri wake?
Kuishi naye mpaka tuhitimishane.
Naam. Je, iwapo wewe na mwalimu mtakuwa ni watu ambao watu hawapendi muwe pamoja, wewe hilo walieleza vipi?
Sijaelewa.
Iwapo wewe na mwalimu kuna watu hawapendelei muwe pamoja, hawapendi muwe pamoja, wewe hilo walieleza vipi? Yani utalichukulia vipi? Pengine wawaombea dua mwachane, pengine hawakufurahikia wewe na mwalimu. Wewe waona wewe mwenyewe katika jambo hilo walichukulia vipi? Labda wamekupendelea zuri, wameona wewe hufai kuwa na mwalimu, au pengine mwalimu ni mtu mbaya, wewe hukuelewa hilo. Je, wewe waona ni mwelekeo gani ambao waweza kuwakubalia wao au kuwakatalia? Wewe waona umeona mwelekeo gani kwa mwalimu?
Mimi mwenyewe nakupenda wewe na hao wengine wingi, niliposwa na wanaume wingi lakini sikuwataka. Mimi nakupenda wewe. Kwa hiyo inshallah tutaishi pamoja mpaka tuhitimishane.
Na je, kuna baadhi ya wake wadai kuwa wewe umechangia wao wawachwe, hilo ni kweli?
Si kweli.
Na iwapo kama wao wamelithibitisha hilo kwa maneno yao wakisema kuwa manake sikutakiwa na Salame ndani ya nyumba ile, ndio maana mimi nikaachwa, ni kuna uwezekano gani wewe kuwa ni mwenye power ya kiasi hicho, yani kwa waweza kusikizwa na mume umtakaye iwakana ambaye humtaki waondoka. Umetumia nguvu gani asli haswa za kuweza kumiliki jambo kama hilo, watu wajue kuwa Salame akikutaka ndio utakuwa mke, kama hakutaki uwe mke pale? Ni jambo gani la zaidi ambalo umelitumia?
Sijaelewa yani.
Yaani wafanya mbinu gani mpaka wewe uwe na uwezo kuliko wake wengine, iwe mke unayemtaka ndani ya nyumba hii wakana ambaye humtaki waondoka?
Hiyo si kweli. Kwa sababu wake wote walioatwa wenyewe wanataka watu. Si ati sababu mimi. Wala sina nguvu hiyo ya kumtaka mke fulani akae na mke fulani asikae. Sina uwezo huo.
Kwa hivyo kwa huyo hawa ambao wamesema wewe umechangia wao waondoke huku wataka, wawaambia nini katika hawa talaka?
Wenyewe wanataka kuondoka, si sababu mimi.
Wewe waionea utamu ndoa yako au una misukosuko wapata?
Naiona nzuri.
Uzuri wake ni upi? Walinganisha vipi ndoa iliyopita na ndoa iliyoko? Uzuri wake ni upi? Kwa sababu uliolewa kitambo na mume aliondoka alikafariki. Leo unaona tofauti kubwa ya ndoa hii na ile ni ipi?
Hii nimeolewa na mume mtibabu, alafu kazi zake ziko hapa hapa ndani ya nyumba. Time yoyote uko naye, ukiwa na shida naye ni mlango wa pili tu waenda wazungumza naye kuna shida yoyote. Tofauti na yule uko kazini, akirudi ni usiku
Je, wawapenda wake wenzako?
sana.
Umeonyesha imani gani ya kuwa wewe wawapenda? Kitendo gani ambacho kitathibitisha wewe wawapenda wao? Yaani wafanya jambo gani la kuwaonyesha wao mahaba kwa wewe wawapenda, ili wao wajue wewe wawapenda, wao wafanya kitu gani cha imani?
Tuna umoja, twalea watoto wetu pamoja. Mmoja akiumwa, mwingine yuko, yani wamtizama vizuri, yuko chini yake. Twalea watoto wetu pamoja na mume wetu pia tumwangalia pamoja. Basi.
Hii kazi ya kaimu yaweza kuwa ni pingamizi ya raha katika ndoa yenu, ili mustarehe na mume wenu vizuri, ili mume abadilishiwe kazi nyingine na kaimu, pengine baba mtoe kwenye utabibu ampeleke kwenye umakani kwa kutengeza magari, kwa sababu kazi hii inatatiza ndoa zenu na kuishi na mume kwa uzuri. Je, ile waliona vipi kwa je, kuna ushawishi wowote wa kuwa kazi ya kaimu ya haribu ndoa zenu?
Mi sioni kama kazi ya kaimu itatiza ndoa yetu. Mimi naona tuko sawa.
Na pale kunapopatikaniwa mke mwenzako anapolalamika juu ya jambo fulani na kumbe huwa mume alikuwa kwenye kazi ya kaimu, we huoni kama hilo watu waliona kuwa ni pingamizi wenzako?
Sisi huwa hatujui kama ni kazi ya kaimu, ndio maana huwa twajaribu kuuliza. Sasa hapo kidogo tukiuliza huwa hakuelewani kidogo.
Kwani kuna jambo gani hapa lafanyika ambalo si kazi ya kaimu katika mwili wa mwalimu au katika maneno yake? Sisi twaelewa kama wasaidizi wa kaimu kuwa vitendo vyake na maneno yake huwa ni karibu sana na kaimu. Yaani mara nyingi amezaliwa na damu ya huyo mfalme. Sasa huwa mengi ni yeye anayemwendesha, kama alivyokula kiapo na akamwekea kingu cha kumtumikishia. Sasa twaelewa yote mengi huwa, kwani wakati gani ambapo mume wako huwa hatumikii kaimu amri zake?
Najua yotumikia. Sasa mara nyingine binadamu.
Naam.
Na kama inshallah ni huo binadamu, utaweka vipi wake wenzako ili waelewe kuwa ubinadamu haulingani na kazi za kaimu ambazo zasababisha amri za Mungu zitekelezwe au za mambo ya utendaji kazi, ili uwazuie wake wenzako wasiweze kuingia katika hiyo ikhtilafu ya kupingana na kazi za kaimu ambazo huwa unapingana na za mtume na za Mungu? Utawaelimisha vipi ili muelewane na hilo jambo, kwa sababu kabla hamujaolewa mulikuwa nyote mwajua hilo jambo?
Sijaelewa swali.
Utakaa vipi chini na wake wenzako uwaelimishe kuhusu wasipingane na kazi za kaimu au maneno yanayotoka kwenye ulimi wa mume wao huenda ikawa ni sheria za kaimu? Utakaa nao vipi waelimishe katika ujuzi uliokuwa nao kuwa ushapitia katika ndoa?
Tutakaa tuzungumze, maana ndoa hii na ile tofauti. Hapa kuna mfalme na kaimu, kule hakuna. Sasa kila nikiendelea kukaa nitazidi kusoma, na tukikaa tutafundishana.
Mke gani wamuona wewe hakulekea kwa mke mwenzako? Yaani pengine waona labda itafika mahali aachwe, apewe talaka. Mke gani wamuona wewe hakulingana na dasturi za ndoa, mara kwa mara waona hakuna maelewano na mume wake?
Hakuna
Una hakika juu ya hilo?
na uhakika.
Naam, mke namba 4 Aluia, mke wa mwalimu. Tangu uingie katika ndoa ya washirika ya wake wengi, umeingia ukiolewa kama mke wa mwalimu. Je, umeona vipi maisha ya ndoa ya wake wengi na nyumba hii maisha yake umeyaona vipi?
Si mabaya, ni mazuri na hayana shida, na pia ni vizuri ndo tunaelimishana kuliko ukiwa peke yako.
Naam, ili mume wenu awe radhi, wewe waona kuna mambo gani muhimu muyafanye nyinyi kama wake wa mwalimu?
Tuweze kumtii na tusipingane na amri za kaimu, although yani kwangu mimi sana ndo napingana sana na amri za kaimu, na kwa sababu sijamjua na kwa sababu pia hakunieleza nyumani kuwa kuna amri, uishi juu ya amri, ila aliniambia kuna wake wenzako na nataka kwenda kuoa, muishi vizuri, na nataka utambue kuwa kuna naishi na kaimu. Sa hakunieleza undani kivipi, ndo hapo sana na kuna matatizo kidogo, na jinsi ninavyokaa wenzangu wanajaribu kunielimisha hivi na hivi na hivi.
Sasa wewe fikra yako ni ipi ikiwa hukuelimishwa huko nyuma, uachwe kisha uelimishwe alafu uregelewe tena uolewe? Au wewe waona fikra yako ni ipi wakati ushaolewa na ushayakuta ndoa hayo na wenzako wanakuelimisha? Wewe waona utajisaidia vipi ili uende sambamba na wenzako?
Nitajitahidi nikabiliane nayo na nifuate vile ninavyotakiwa.
Kwa ugeni ulionao, waweza vipi wewe kukaa na mke mwenzako akakuelimisha juu ya mambo ya kaimu na juu ya mambo ya ndoa, ingawa wewe si mwenyeji katika ndoa, umewahi kutangulia kuolewa? Je, wewe waweza kumsikiza vipi mke mwenzio anapokushauri juu ya nyumba hii au juu ya amri za kaimu au za mume wako? Wewe utachukua uzito gani juu ya maneno kama hayo ili uwe sawa katika kuyasikiza?
Nitawasikiza kwa sababu wao wamenitangulia. Na kitu nyingine, siwezi kufananisha ndoa ya nyuma iliyopita na ya hapa. Hapa hakuna amri juu ya amri, na kule amri ilikuwa ni moja tu.
Kuna tofauti sana na wao wamekaa zaidi kuniliko, wanajua mingi zaidi, so wanaponiambia lazima washapitia na lazima uwasikize.
Na mke gani mwenzako hamusikizani katika wake wenzako? Yupi hamusikizani? Hamuna maelewano mazuri wewe na yeye?
Hakuna.
Na mke gani wampenda zaidi katika wake wa mwalimu wote hawa? Yupi wampenda sana?
Mi naona wote nachukulia sawa.
Una hakika kuwa hakuna mke aliyekuonyesha machukivu tangu ulipoingia mpaka sasa, yani kuwa hakupendi?
Hakuna.
Utailea vipi ndoa yako kwa mwalimu, mbali ya kuwa umekuwa na mtoto ambaye sasa ni amekuwa mtoto wa mwalimu na ni mwanawe? Utailea vipi ndoa yako ili udumu na mwalimu?
Nitafata amri zake yeye kama mume wangu, na nitashirikiana pia na upande wa Kaimu na kuweza kukabiliana na yote yale yanayotufika na kumsikiza na kuweza pia kumpanulia kizazi chake pale Mwenyezi Mungu atakapotubariki inshallah.
Naam. Ni kweli matelezo mengine unayofanya ni kwa sababu ya ugeni wako kwenye ndoa ya mwalimu au ni kusudi zako?
Si kusudi, ni kuteleza uteleza, kama nilivyosema, lazima nitateleza, kwani ni mgeni na yani maisha kama haya ukiweza kukaa pamoja, na ni mgeni kulingana kuishi na mume mtabibu, ni ugeni sana kwangu, kwa lazima nitateleza sana kitambo nije nani, lakini najitahidi niweze kuelewa.
Na unachukua pati gani muhimu kusaidia kazi ya kaimu ndani ya nyumba, mbali na kazi za mume wako? Unaotumikia vipi uganga wa kaimu?
Sasa kuna baadhi ya wageni wakanao nawaongoza, na pia ninapoongea na watu wa nyumbani ujaribu pia kuwavuta karibu hapa waweze pia kupata matibabu. Yani najaribu pia kutafutia kaimu wateja hivyo hivyo upande wa kwetu, na pia wageni pia sitaonesha unyonge wakafeel pia wametengwa. Najaribu kuwafanya wawe karibu ndo ili waweze kudumu na kupanua panga pia na kupanua kazi ya kaimu.
Naam, tangu ingia hapa kama mke wa mwisho wa mwalimu, umewahi kukosana na mganga yoyote ndani ya hii nyumba au ipanga?
La.
Haujawahi? Kitu gani kizuri zaidi ulichofanyiwa na mume wako ambacho hutokisahau katika historia ya maisha yako?
Mimi naona kitu kizuri alichonifanyia mume wangu ni kizuri na ni kikubwa, ni kunioa na kunistiri. Ndio kitu kizuri sana alichonifanyia kwenye maisha yangu, na kunionyesha upendo na kunielimisha.
Kwani kama hangekuoa ingekuwaje?
Kama hangenioa ingekuwa Mwenyezi Mungu hakupanga, lakini pia kunioa kwake amechukua part kubwa sana kuchangia kwenye kuniweka kwenye mwelekeo wa maisha, kwani kila si mi peke yangu nafurahia kuolewa ama kuolewa na yeye. Wako wengi wanaotamani kama sahii kupata mtu wa kuwastiri, lakini hakuna.
Utachukua njia gani ya wewe kuzoeana na waganga walioko katika panga hii na wagonjwa wake ya haraka ili uweze kufikia kipimo cha wenzako waliokutangulia? Yaani una njia gani, mbinu gani utatumia na wewe upate mahaba ya watu wote na uweze kukaa sawa na wenzako, muwe sawa wanne?
Ni kuwa karibu nao, ila pia jinsi ninavyoelewa, lazima ukae chini umsome yule mtu. Je, nikiwa karibu naye atanielezea mazuri ama atanipotosha? Huwezi kuvuta mtu karibu na akaja baadaye, maanake waambiwa si wote, sote roho zetu tofauti. Lazima ukae na mtu taratibu taratibu, utamzoea tu.
Na je, naam.
Na although wengi wanasema mimi si mwongefu ama ni mkimya sana, si huwezi kukaa na mtu tayari ukamuonyesha mzoea ukamuongelesha mambo yako. Lazima utumie taratibu fulani ya kumzoea ule mtu na yeye akuzoee.
Na je, kulingana na zile ratiba au kanuni za mke wa mwalimu, ni wajibu wake kuzoeana na kila mtu hata akiwa ni mbaya, bora tu asiigize ule ubaya wala asisikize ubaya. Je, wewe utaichukulia vipi kanuni hiyo ya kukulazimisha lazima uwe ni mwenye kuhusika karibu na watu, ili watu watoe mifano kama wanavyotoa kwa wenzako kuwa fulani na fulani na fulani wako karibu zaidi na watu na haswa wanawake wenzi wao? Na wewe utajikurubisha vipi karibu na watu wote? Utatumia mbinu gani ili ufikie iwe kama ambaye umeolewa kitambo baada wale wengine kuvunja?
Sina budi bali nitaamua nifuate amri ya kaimu. Maana ndo amri, itabidi nifuate amri na nitajaribu sana kuwa karibu na wao.
Na kwa nini ulimkubalia mara moja mwanamume huyu mwalimu akuoe na hali ilikuwa humjui tarehe yake wala historia yake? Kitu gani kilikushawishi zaidi ukakubali mara moja kuwa mke wake?
Kiuhakika sijui ilitokea tokea vipi.
Haiwezekani kuwa mwalimu alikutumilia matunguri, pengine alikugogotea pangani au alikufanyia uchawi ukakubali kwa bila wewe hiari yako, yaani ulijistukia tu ushakubali na ilikuwa si penzi lako.
Siwezi sema alinichukulia tunguri kwa sababu alikuwa hanijui wala hajaniona hata kwa picha akasema ngaa huna mwana kwa picha nitamfanyia madawa. La hasha. Ila ilitokea tu automatically baada tumeonana, na ndio hivyo, yani tuseme ni kama Mungu alikuwa ashapanga riziki yangu itatokea upande kwa mwalimu, kwa sababu tulionana na hata kiuhakika haikuchukua muda sisi kuoana.
Wewe dua yako gani wamwombea mwalimu mafanikio yake?
Mi namuombea njia zake zifunguke kama kila siku ninavyomuombea. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kila zito, amfungulie milango ya kheri, amwenue zaidi ya hapa, ampe kwake, tuweze ishi vizuri na wenzetu, tuwe na maisha mazuri, na yeye pia apate kustarehe, maanake anapokuwa na stress pia kidogo huku sisi hutatizika, maanake ikiwa hana raha pia si watu wakosa raha. Sasa kila siku namuombea ngaa afungukiwe na zile milango ya kheri, kama hizi kesi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi zifunguke, at least yeye pia apate kuwa na amani na kustarehe na sisi wake zake na watoto wake.
Na kama utamgundua mtu ni adui wa mume wako, utachukua hatua gani wewe kama mke wake ili kumlinda mume wako?
Kwa hakika siwezi simama na adui wa mume wangu, hata kama nitakuwa nikishamgundua sitomtenga kumjulisha kwa nitashagundua, ila atakapomtaja mume wangu vibaya, basi nitasimama naye kwa hali yoyote ile.